Katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 19, watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Maandiko hapa anasema wale watu wanaoleta matengano ni wale ambao hawana roho wa Mungu. Kwa maana nyingine, wale wanaounganisha watu kwa pamoja, hao wana Mungu ndani yao. Na ndio msingi wa Jumuiya ya Maridhiano. Jumuiya ya Maridhiano, sisi viongozi wa dini tunaangalia taasisi hii kwa uzito mkubwa sana. Na mkutano mkuu wakati wote ni chombo chenye nguvu sana. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuona kwamba mtatumia mkutano huu mkuu kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii, mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Na jambo jingine, nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa dini kama wengi tulivyotajwa hapa. Kuna shida na mgogoro sehemu nyingine kwenye hizi kinga kinga hizi. Mimi nimevaa barakoa na sisi wote hapa tumevaa barakoa. Watu wengine, oh, siwezi kuvaa barakoa. Kwa nini? Unajua kiatu nacho ni barakoa ya miguu. Kwa nini tunavaa viatu? Viatu ni kinga, hamna zaidi. Yani kiatu ni kinga. Usipovaa viatu magonjwa mengi sana angekuja. Maana sayansi maana yake maarifa. Bila maarifa ni rahisi sana kuangamizwa. Na tunapokuwa katika hali hii ya corona, ndugu zangu, watu wengi hawaelewi corona ni kitu gani. Sisi tunapokuwa katika huduma za kichungaji tunaona watu wanakuwa katika hali ya kufa kwa corona. Mtu anayeugua corona, kama ungemuona anapokuwa karibu kukata roho, anakuwa na ujumbe unaofanana. Wengi wanasema hata kama mtu ni adui yangu kiasi gani, nisingetamani augue corona. Ushuhuda wa kila mtu anayeugua corona kwenye mapafu, anakuwa kama anasikia nyuki 1000 au zaidi wanashambulia mapafu. Mapafu yanawaka moto, anakuwa kama vile amefungiwa kwenye moshi na kule juu kumewekwa kifuniko, anapohangaika kutafuta ile pumzi. Ni kifo cha mateso ya kutisha. Kwa maana hiyo sasa sio kitu cha kufanyia mzaha. Tuwasikilize wataalamu kwa nguvu zote, na hata sisi tutakapokuwepo katika mkutano mkuu twende na ujumbe huo sehemu zote, kwamba watu wazingatie maelekezo ya wataalamu. Corona sio kitu cha kufanyia mzaha, ni kitu cha kuweka nguvu kubwa, kuweka kinga ili tujiepushe na kile ambacho kinaweza kuepukika. Kwa maana hii niwatakie heri sana katika mkutano mkuu huu na baraka zote ziwe pamoja nanyi. Shukrani.